Hili ni tukio miongoni mwa yale matukio ambayo Waingereza wanaita rare, yani ni ya nadra sana. Wakati leo hakuna ubishi kwamba ni siku ya Alikiba, Alikiba Day, kutokana na kutrend katika mitandao yote na mazungumzo kwa upande wa burudani yakitekwa na jina lake kutokana na kufunga ndoa huko Mombasa. Na leo hii muda huu sasa hivi harusi ikiendelea kule Mombasa katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Diamond Platnumz amempongeza hasimu wake wa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho of course watu wengi hawakutegemea, lakini ndivyo kwa uhakika kabisa Diamond Platnumz amempongeza hasimu wake Alikiba kwa kufunga ndoa siku hii ya leo. Ameposti picha hii akiwa na kijana wake Harmonize, ile ambao walikuwa kule Zanzibar, na kuandika ni mwendo wa picha za suti tu sasa hivi, maana nisije nikafungua hata kashati nikajikuta Central. Pole yenu wazee wa gym kama mascot raundi hii. Akaweka na emoji za kucheka, alafu akasema, wadau, nimeambiwa King Kiba kaoa leo, mfikishieni salamu zangu za ndoa njema na maisha yenye furaha, amani na baraka tele. Akaweka emoji za moto, alafu akaandika hashtag sanaa imezaliwa upya, hashtag kwangwaru. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii ni rare. Kwa muda mrefu sana hawa jamaa wawili wamekuwa katika upinzani mkali sana, kurushiana maneno, na unakumbuka last time ilikuwaje. Haina haja kuongea tena, lakini ilikuwa timbwili la kufa mtu. Lakini sasa hivi kuanzia tu kwanza Diamond alivyoanzisha TV yake ya Wasafi TV, unaona jinsi ambavyo ameamua kuweka upinzani pembeni na ngoma zinachezwa kama kawaida za Alikiba pale Wasafi TV. Na leo ukiingia katika page ya Wasafi utaona kwamba wametoa habari kuhusiana na ndoa ya Alikiba, na of course bado wanaendelea kuripoti kama wengine pia wanavyoripoti. Kwa hiyo ukiona pia Diamond yeye mwenyewe pia amempongeza hasimu wake, basi kuna ishara kwamba huenda siku moja hawa jamaa wawili wakaurudisha tena ukaribu wao kama ulivyokuwa zamani, au vipi? Nina uhakika kabisa kadri siku zinavyokwenda, kila mmoja akiwa na goals tofauti, wanaweza wakaweka pembeni tofauti zao. Na nimeona clip moja ambayo inaonyesha MC ambaye anasherehesha harusi ya Alikiba pale Mombasa katika ukumbi wa Diamond Jubilee akisema kwamba wamepata salamu za Diamond Platnumz.
Salamu kutoka kwa Diamond. Tunayo ama hatuna jamani? Haya, tunaendelea.
Kwa hiyo wao pia ndani mle wanajua kwamba Diamond amempongeza Alikiba katika siku yake hii muhimu kabisa ya kufunga ndoa, na sasa ni harusi ambayo Mombasa wanamaliza, lakini pia Dar es Salaam vile vile kutakuwepo na sherehe nyingine. Naamini kwamba siku hiyo hapa Dar patakuwa na drama nyingi, of course positive drama. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.